Kwanza mimi wananiambia, "Nyinyi mmefanya maandamano ya miaka 20, kwa hivyo hakuna, pumzikeni. Sisi ndio tutaambia hawa that enough is enough."
Enough.
Ya mwisho, sio ya mwisho, lakini naomba rais, nimekuwa memba wa East African Community na kwa hivyo nimeona shida karibu ya aina hii nchi tofauti. Wakati nilikuwa bunge ya EALA, kuu ya Burundi ilifanyika na nilisoma mawili matatu hapo. Hata tukiwa tumetoka Tanzania, Rais marehemu Magufuli akafa na transition ikawa very smooth. Ni watu wengi hawajui huko ndani ilikuwa na mzukazuko, lakini inatatuliwa na wazee, marais wa zamani ambao wangali uhai, wanaitwa prime ministers wa zamani, high court judge ambayo siwezi taja majina hapa, wanaketi round na rais na wanamwambia, "Tutakueleza ukweli wa mambo, hiyo huwezi fanya." So lazima na sisi tujifundishe, si kwamba ati tuko kwa hali ambayo haijapatikana kwa hali kwingine, imepatikana, na tusome kutoka kwa hawa wengine vile hiyo matatizo ilitatuliwa. Hasira, hasira ni hasara, na ndio tunaiona pale, ndio tunaiona pale. How do we deal na hasira ile? Ni kurushia polisi mawe? Ni kusema vijana mnafanya vibaya? Tutafute njia.
Lakini hiyo njia imetolewa.
Allow me
Vijana tu ni kana kwamba wamechoka na majadiliano.
My sister here has read my mind. Tanzania. Ni nini sisi election yetu ni ya 2027? Tanzania wako na elections next year na hatujawasikia. Lazima kuwe hapa kuna shida. Kwa sababu hata tumetoka 2027 tunaongea 2032, hawa wako na ya next year waongei. Number two, wazee wa nchi. Mumbia said it as an EALA member of parliament. And I was going to bring it. Ukiangalia wakikaa kama kuna kitu, utaona Mama Suluhu, umuone Mama Nyerere ambaye maendeleo tulienda kumtembelea, uwaone wote wamepangwa hapo. Shida maendeleo, we do the same. Mimi singefika hapo kama si Mama Phoebe, Mama Zibora, wote niliwaenda kuwatafuta. I'm not talking about myself. Coming back home, tunajua kulikuwa na shida kwa siasa, lakini inji hii ni ya sisi zote. We only have one nation. Na tumesema hapa watu wamesafiri, an envoy and all of us here. Na tumesema Kenya is a beautiful country. So our parting shot, we want to preserve this nation. Tungependa hii nchi ikae pamoja. Na pia tuseme TVET centers for the children are very important. Kama tungeongeza TVET centers, hao watoto tungepunguza. Kama tungeongeza watoto kwa NYS, hao watoto tungetoa, tungepunguza kwa street. Cottage industries. I lived in China. China, that export part of China is what we are lacking here now because we are not exporting. And an exporting country, if we are in Shanghai, evening like this, you see containers to US, containers to Africa, money coming into China. That is why wanatupatia sisi zote pesa. Cottage industries, watoto wanaweza kufanya nini? Wakati kulikuwa handicrafts was very good business, watoto walifanya maushanga, watoto wamama walishona vyondo, cottage industries, so that watoto tutoe kwa street, tujaribu kuwapatia something to do. And therefore, in conclusion, ni kusema ya kwamba kama wamama wa Kenya tunataka, tumesema yale tumesema sasa, lakini tunamuomba rais. Kuna kitu waziri amesema, to sit with himself, kwa sababu kila kitu imesemekana. Akae na, he is extremely intelligent. To sit with himself. Akae na Mungu yule alimuumba, amemfikisha hapo kwa hiyo kiti.
Ilikuwa ni vita kali na tuliiona. It wasn't a walkover. Alipigania hiyo kiti na Mungu akampatia. Akae with himself. Sasa njiulize, hii nchi sasa ni yangu na maneno ndio hii. How do I go forward? Na Mungu naye is a true God. Atamwacha, atamsaidia kusongesha nchi mbele. Na sisi wengine tuwe support staff. Yes.
Kuna baadhi ya jumbe hapa. Huyu anasema for me naweza kumwambia rais bado yuko na chance ya kurekebisha makosa yake.
Absolutely.
Manake maGen Z, the only thing we need ni job. Aha, mwingine hapa anasema ni Dan Mukurino wa Kiandutu. Anasema even though Ruto is a leader, he needs to have a listening ear. Kenya is not a one man army. Ontochi kutoka Kisii anasema rais avunje baraza la mawaziri, achague upya baraza lenye sura ya taifa, si kuegemea kabila mbili. Aha, mwingine anasema we don't need parliament if they don't help mwananchi. Would rather let them have offices in counties for them to run affairs efficiently. Na hapa ndio kuna kidogo mkanganyiko. Wakati mwingine wananchi ni kana kwamba hawaelewi majukumu ya wabunge, lakini pia wabunge wenyewe ni kana kwamba hawaelewi majukumu yao. Mheshimiwa Njomo, labda unaweza kuzungumzia hata hawa viongozi wengine, maana tunamzungumzia rais, lakini tuna bunge, tuna magavana ambao ukiangalia hata picha kaunti ya Nakuru watu wanajitokeza kwa wingi.
Peke yake.
Susan Kihika yuko wapi? Kiangalia kaunti nyingine labda Makueni, wote watu wamejitokeza. Mutula Kilonzo Junior yuko wapi? Kisii, Simba Arati yuko wapi? Hawa viongozi wako wapi? Wabunge wa haya maeneo bunge ambao Wakenya walikuwa wanatarajia kwamba watawakilisha bungeni wako wapi sasa hivi?
Wananchi wanaelewa sana kazi ya viongozi wao, wanaelewa kabisa. Ni viongozi ambao saa hii ni kama hawaelewi kazi yao. Na ndiposa wakati hii kitu ilifanyika kwa bunge, kwa sababu tulisema hii finance bill ilikuwa trigger. Trigger ukatumia Kiswahili kingine ni chanzo. Ilikuwa Kichocheo.
Kichocheo.
Ikakuwa sasa finance bill ndio ilikuwa kichocheo. Hawa wabunge walisikiliza mpaka nakumbuka majina yao na namba zao za simu zilizunguzwa, wakaandikiwa messages, wakaandikiwa kwa magazeti, kwa social media, wakaambiwa usipitishe hii kitu. Lakini kwa sababu tuko na bunge ambao iko na wabunge hawasikizi watu wao, wanasikiza tu kutoka area moja. Na tukasema hapa hata wakati tulikuwa offline, nakumbuka mheshimiwa akiquote mheshimiwa mmoja alisema, "Oh, nyinyi watu wa constituency yangu mmenichagua, lakini mimi nasikiliza rais yangu kushinda nyinyi." So atafanya kulingana na vile rais anataka. Hii bunge imekuwa kama kwaya. Ati kwaya master akisema hivi anasema wote wanasema hii. That is the kind of parliament that we are having. Wamesahau kuwa kama vile tunasema wale watu ambao wanatakiwa kuadvise president, hata wao wakati wanatunga sheria, hizo debates ambazo wako nazo kwa bunge ni njia moja ambayo wata advise president, naye wamwambie, "Oh, tunajua unasema tujenge manyumba, lakini nao wananchi wanasema hatuwezi kujenga manyumba wakati hakuna kitu kwa tumbo." Hiyo message ifikie rais. Lakini hawa vile rais anataka lazima wapitishe badala ya kumzungumzia. Na sio kusema ati wakikataa kupitisha wako na wa upinzani, lakini ni kumuadvise, wa muadvise, ground inasema hivi. Kwa hivyo na niliwasikiria huruma sana wakati niliona wao wamepitisha mswada na kuna shida sana huko nje, lakini wakapitisha tu kwa nguvu. Alafu nawaona kule kwa corridor wakikimbilia wananchi, running away from their employers, wakaenda wakajificha. Kesho yake wakaitwa Ikulu. Wote wamekaa hapo, rais anakuja, wanaanza kumpigia makofi ati kwa sababu amekataa kusain ile bill ambao walipitisha jana.
Ambao walipitisha.
Wanampigia makofi. Unashindwa kwani hawa watu kila kitu kwao ni mzuri. Rais akisema kila kitu ambayo amesema ni mzuri. Akisema pitisheni, ni mzuri. Akisema sita saini, ni mzuri. Kwani ni bunge ya aina gani? Tunataka bunge ambayo iko na spine, ambayo inapitisha mswada kwa sababu ya uhaki wake. Nakumbuka nikiwa bunge nilipitisha mswada ile wa kucap interest rates. Rais alikuwa against mswada huo. Central Bank ilikuwa against Mswada huo. Treasury ilikuwa against mswada huo. Bank ilikuwa ina sponsor watu wakuje mabanks walikuwa wana sponsor watu wakuje kupinga mswada, lakini nilisimama na mswada huo kwa sababu ulikuwa na umuhimu wake wakati huo na ukapita. Kwa nini hatuna wabunge tuwe nao pia wanaweza fanya namna hiyo? Mtu anafanya kitu kwa sababu ajua ina umuhimu katika nchi yetu, sio kwa sababu inatakikana tu kwa njia moja. Kwa hivyo kwangu vile ningesema wabunge tukuwe na wabunge ambao wanajua kazi yao. Saa hii wananchi wanajua kazi ya mbunge kuliko vile mbunge anajua kazi yake. Wamshauri rais wapitishe miswada ambao inatusaidia sisi kama nchi kuendelea mbele.
Na watu watoke kwa mandege waende na barabara. Tafadhali. As Maendeleo chair been to all the 47 counties. Hakuna county sijaenda na barabara. Na mimi nilikuwa mtu ya ndege before in my private life. Biashara, right? What are we saying? Rais Moi alikuwa anazunguka nchi hii na gari na alijua shinda maponde. Ukifika barabara ile Kangundo anaita Mulu Mutisya, hii barabara ni gani? Watu washuke mandege. When you are with the people, go where the people are. Kwa sababu hii machopa ni nyingi sana. And then you ask yourself, hii magari pia inaonekana ni mzuri sana. What is so difficult kwenda Nakuru na ni masaa 3 ya barabara?
Hata Thika wanaenda na chopa.
Alafu uone nini iko kwa barabara. Kama unjui nchi yako, utaweza kuiongelea. Mimi huongea maendeleo because I know the 47 counties. Tafadhali tunawaomba kwa unyenyekevu. Yes, they have the pocket is big, lakini na hii ninaongea kwa wajumbe na women reps na kila mtu. Tuwe chini pahali wananchi wako, endeni chini pahali wamama wako, pahali watoto wako. Ndio tukisema kama sisi maendeleo tumependa manyumba in the sense that rais akitujengea wamama nyumba ya 3000, wale wamama wote wako Kibera watanunua ile nyumba. Wale wamama wote wako huku Mukuru wa Njenga watanunua ile nyumba. So when I support that, naonekana maendeleo wanasema nini? Because ile pesa analipa 25 Kibera, akipata nyumba ya 3000 anaenda for 20 year loan. Kwa hivyo asante.
Mashirima, kuna indictment ambayo imeingia kwa political parties. Na katiba ya Kenya inasema we are multi-party democracy. Na ukiangalia hata kwa bunge, kwa counties, kunazo counties ambazo haina shinda zingine ambazo ziko kwa the whole country, because wanaelewa katiba, wabunge wao wanapata guidance kutoka kwa political party. Hizo nchi zingine ambazo tunataja kama ni Tanzania, shida ikipatikana inarudishwa kwa political party yao, wanaita CCM. Kila nchi ambayo niliona CCM. Kila nchi ambayo niliona mwongozo wa political party. Kwetu leo unachaguliwa kwa chama hii, kesho ukiwa ndani ya bunge unabadilisha, unanunuliwa. So naomba wabunge, kama unaona huwezi endeleza maneno kulingana na mwongozo wa chama, na chama zinaweka mwongozo wa chama kiwazi. Sisi tukiingia kwa serikali, so political parties zetu we are inducted. Sasa ni UDA, hata wenyewe ambao wako ndani sasa wanaogopa. Can we reorganize ourselves in the political parties? Ndio hata saa hii probably the president could be helped by a government of national unity. Asije akafikiria tu maneno ya coalition ya KK. Ndio atap ujuzi kutoka kwa sehemu mbalimbali, kutoka kwa viongozi mbalimbali. Ni maoni tu. Lakini na sisi tujiulize, hii political parties ambazo ziko za multi party tungeipenda zikae vile ilivyo.
Tungependa ifanywe marekebisho huko ndani. Where has UDA taken us? Nafikiri kama chama zote, briefcase na zile ziko kwa uongozi, tuketi tujiulize na sisi tutachangia kivipi kwa hawa watoto wetu.
Aha. Mheshimiwa Kipruto, Kuna masuala kadhaa ambayo yanatajwa na vijana na Wakenya wengi tu wanaotuma jumbe hapa, lakini hii katiba mpya, hii katiba ya mwaka 2010 iko na uzito wake wa kumpa mwananchi nguvu, lakini pia kuna sehemu ambazo imemfungia rais anaposema kwamba kuna mambo fulani ambayo yanamshinda hawezi kutekeleza.
Yes.
Kama kwa mfano watu wakisema kwamba wewe ulipata mshahara ulikuwa 18,000, sasa hivi tunavyozungumza tayari kuna mapendekezo kwamba wabunge, MCA na hawa viongozi wengine wa serikali waongezewe mshahara kufika 900,000 na haswa kwa wale ambao wako bungeni. Rais anaweza tu kuja na kusema hapana, tuirudishe hadi 200,000 kama wanavyopendekeza wananchi.
Kisheria huwezi punguza mshahara ya mtu bila kwenda kinyume na maagizo na desturi za nchi.
Naam.
Lakini umesikia tukizungumzia rais kwa muda mwingi katika mkutano ukumbi hii, kwa maana rais yeye mwenyewe wakati alitangazwa kwamba ameshinda uchaguzi ya rais na kura zaidi ya 200,000 dhidi ya mwenzake ambayo alikuwa anapambana, jambo lake la kwanza alianza kuchukua nyundo ya kupomoa dayosisi. Akachukua chama ambayo inaitwa UDM akachukua wabunge na pia akaanza mchakato ya kuhakikisha kwamba Jubilee haina uwezo tena na vyama vingine, kiasi kwamba tulianza yeye kama ametangazwa kwamba ana kura 2,000 zaidi ya mwenzake, na hiyo inamaanisha alipata asilimia 50 na ambayo inatakiwa kikatiba. Lakini katika upande wa kaunti alishindwa na mwenzake kwa kaunti nyingi kuliko ile yeye mwenyewe alishinda. Kwa idadi ya MCAs, mwenzake alikuwa na MCAs wengi kuliko MCAs ya chama tawala. Kwa upande wa bunge, sisi kama Azimio tulikuwa na wabunge wengi kuliko wake. Na kama angekuwa ni mtu ambaye ana taasisi, somebody who believes in institution building, angewacha wabunge wakae hivyo, aanze na wake ambao walikuwa 161, aje sisi tukiwa na 177, lakini aonyeshe kwa vitendo kwamba yeye anamaanisha mema kuhusu nchi hii, kiasi kwamba debate ikiingia katika bunge ama mjadala inakuwa ile inaitwa robust debate kwa kimombo. Hiyo ingesaidia yeye hawe anapata mawazo tofauti na ile ambayo inatoka kwa chama chake. Lakini alipochukua nyundo kubomoa hizi taasisi, yeye mwenyewe alijianika katika hali ya kusomeka na kila mtu kwamba huyu, na nakumbuka nikisema miezi miwili baada ya kupata ushindi kwamba tunajenga dikteta katika nchi yetu. Na naweza kurudia hapa leo kwamba katika akili yake anaamini yeye ndio alienda shule, sisi wengine tulienda katika bweni na hatukusoma. Katika akili yake anaamini, kwa maana hajashindwa kwa uchaguzi yeyote tangu aanze kama chairman wa KANU wa Eldoret North, baadaye akawa mbunge wa Eldoret North, amekuwa akipata ushindi ushindi. Hiyo imemweka ile ambayo tunaita kwa Kiingereza hubris of success, kwamba anajihisi yeye yuko kati yetu na Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba hakuna jambo ambalo unaweza kumweleza apate kuelewa. Haya ndio mambo inamsumbua, na haya mambo ambayo tunazungumzia, singependa tuwe government of national unity, singependa niwe kwa serikali yake, ningependa tumuombee amalize haya miaka 3, because ile ambayo naona kutokana na vijana kwa street, na nilisema siku moja Burkina Faso rais alikuwa ametawala kwa miaka 27, Blaise Compaore. Siku moja akaona vijana wakaona hao wabunge hawafai, Walienda wakatimua bungeni, wakachoma bunge na Blaise Compaore akatoroka. Tungependa President William Ruto atoroke, kwa maana tutakuwa tumeanzisha mchakato ambaye hatuwezi kusimamisha. Tungemwombea miaka yake 3 amalize, apambane na wanaume wengine na kina mama katika election ya 2027. Hii ndio inaniumiza kama mzee na kama mtu ambaye sasa naelekea kuwa miaka 70. Nimekosa tu miaka 3 niwe 70. Na katika umri wangu huu singependa nione Kenya ikitoka kwa reli ya demokrasia iingie reli ya mtu anachaguliwa leo kesho anatimuliwa. Hili ndilo jambo ambalo ningependa kuomba rais wangu, yeye asikize vijana, yeye asikize watu wengine, ili awe na serikali ambayo inaweza kuwepo kwa miaka 3. Akiingia uchaguzi aamue yeye mwenyewe, anaweza pambana na wale wamesimama.
Nisome baadhi ya jumbe hapa. Kuna Magi, hajasema anatutumia ujumbe kutoka wapi, lakini anasema hata mwana wa Mungu alipitia haya. Ruto, omba Mungu atakupa ujasiri kama King Solomon. Mwingine hapa anasema rais wetu amefeli. Number 1, awaombe wa Kenya msamaha na pia arudishe kazi mitaani. Hii itamsaidia kutuliza vijana na akuwe makini kazini. Mwingine hapa anasema mimi ningependa wanapoamua kupambana na ufisadi waanze toka nyuma kuhusiana na zile familia ambazo zimetajwa kupora Kenya. Mwingine hapa anasema ukweli ni usemwe, hali si hali, si Gen Z pekee wanaoumia, bali watu wote Kenya nzima. Na kumwambia rais ni kuwa hawataki SHIF na hawataki housing levy. Mwingine hapa anasema hii shida ya kuandamana imeletwa na rais. Angekubali mwanzoni kucancel mswada wa fedha, wa Kenya hawangeandamana. Angejua hii finance italeta utata kwa taifa, angetupilia mbali. Lakini nadhani tumekubaliana kwamba hata baada ya rais kuondoa mswada huo, bado watu wanatarajia zaidi kutoka kwake. Mwingine hapa anasema ningepata fursa ya kuzungumza na rais, I would tell the president to fire all his advisors. They are not helping him at all, and tell him to create jobs for Gen Z because they are on the street because they have nothing to do. Mwingine kutoka Trans Nzoia, Mark Tom, anasema it is better rais asikilize Gen Z. Mwingine anasema sikusoma degree nishone chondo ama niende mjengo. We want decent jobs. Mwingine hapa Edgar Mwebi kutoka Kisii anasema please can the panelists speak to the chest thumping by the CSs and the MPs and many other government officers? How do we bring them back? Make sio tu rais anaambiwa ashuke. Pia hawa viongozi wengine wanatarajiwa na wananchi kwamba washuke. Tuanze na Mheshimiwa Ngaro.
Asante. Nilikuwa nimesema hii trust deficit iko kwa watu wengi, sio rais peke yake. Kujipiga hiyo kifua, ni kweli tumewaona. Na waziri hapa akataja maneno ya lugha, ulimi. Ulimi. Ile lugha wengine wanatumia haina adabu. Vitendo vyao zingine haina adabu. Na ndio tunaongea habari ya hasira ambayo iko kwa wale wamejitokeza, lakini wale ambao wako manyumbani, wazazi wao, mababu zao wako na ile ile hasira na hiyo lugha wameshaisikia. Kwa hivyo tunaomba hata akiongea na hawa viongozi, lakini wako kwa ile segment ya Gen Z wanasema waliingia hapo, mtu ni mfisadi, anajulikana, kesi imeondolewa kotini ndio apate nafasi ya kuserve. Hiyo maneno yote wanatueleza. Ningekuwa rais, Thank God I'm not. Na ningekuwa
Thank God. Hutaki hicho cheo hapa, kila mtu anakipigania.
na ningekuwa advisor wake. Thank God I'm not. Even, none of them here. Because if we were, they have spoken. She has gone to visit. We have spoken in various forums. Deliberately amefunga masikio. Lakini hawa watamtoa. Ile pamba ameweka kwa masikio lazima iwe imetoka. Kwa hivyo avuje baraza ya mawaziri, aanze mpya. Na vile wenzetu wanasema, ni mimi tu nimeipatia jina kwamba ni Government of National Unity. Lakini akitoka kwa wananchi na organizations, maendeleo ikiwa moja zao, anaweza toa viongozi hapo. Anaweza toa, sio tu kwa political party, anaweza toa kwa professionals, watu ambao wanaweza kumsaidia to run the government. Anaweza toa kwa professionals, watu ambao wanaweza kumsaidia to run the government. Lakini I have got an issue. We allow him for another 3 years, tukipitia yale, my hands are up. It cannot be allowed. It cannot be allowed. So he has an opportunity to listen, to disband, and you know what? Even for him mwenyewe kuinua mikono juu kusema naondoka. He will be a hero in this country. He will be a hero. Nauliza hawa watoto wetu, kwa mpangilio yenu sasa, mkisema ashuke na aende na kila mtu, mumejipanga Mumejipanga namna gani?
Nani atachukua?
Ni nani mtapatia? Sababu serikali haiwezi endelea bila mtu ambao au team ya viongozi ambao wanaweza peleka maneno ya nchi mbele.
Naam.
Walinipa jibu na kuangalia kwa uso na kuambia sisi ndio tutachagua wale atafanya nao. Tunawajua. Na wanataja viongozi kutoka sehemu zote za nchi ambao wameserve lakini hawajakuwa na ile mdomo na vitendo ambao wana criticize. Wenyewe are appreciating. Kuna viongozi wangeleta ndani wasaidie rais, kwao wenyewe wanajua, na tusije tukasema ati hawana viongozi. Private sector ya Kenya, wale ambao wanafanya kazi ambao imeendelea vizuri sana, under 40s, they are there. The country, hii nchi ni about management ya resources na watu. Na hawa muko hapa kwa media mnajua, hata nyinyi mkiulizwa mtasema pengine so and so wa rika yetu ameprove,
Ako na track record.
tumemuona Ako na track record kwa hii field. Hawa ndio wanataka wenyewe wajichagulie, walete kwa serikali ya Rais Ruto.
Mheshimiwa Njomo, labda una la kuongezea kuhusiana na hilo swala la baadhi ya hatua ambazo japo wananchi wanamtaka rais achukue, kuna vikwazo fulani vinavyotokana na sheria za nchi pamoja na katiba.
Unajua shida moja ambayo inatukaba kwa saa hii ni kuwa wale ambao wamekabidhiwa kazi ambazo ni muhimu sana kwa hii nchi hawakupewa kwa sababu ya qualifications zao. Walipewa kwa sababu ya ile walisaidia wakati wa campaign, walileta kura ngapi, walifanya role gani katika campaign, na saa hii ni kama zawadi wamepewa kwa sababu ya kazi ambao walifanya. Wengine hata hawana idea watafanya kazi namna gani.
Wengine wanafanya uamuzi ambao ukiangalia unashindwa kama hii ni uamuzi ambao uko wa minister au nani. Ukicompare hawa na kama wale ambao tulikuwa tumesema hapo awali, the first government, ile cabinet ambayo ilikuwa imetengenezwa, wengine walikuwa watu wachanga sana kwa kimiaka, lakini kwa experience, kwa masomo ni watu ambao wako na masomo ya juu sana. Apart from that, their dedication, ile kujitolea kwa kuendeleza nchi iko juu sana. Sasa tuna watu ambao hawana qualification. Tuna watu ambao wamepewa zawadi kwa sababu ya ile pesa walitumia wakati wa campaign, kwa sababu ya ile mambo ambayo walipata kusaidia serikali ili ipate uongozi. Kitu ya kwanza wakikalia kiti ni kujua mimi nilitumia pesa kwa campaign, wacha kwanza nirudishe mali yangu. Hawana hiyo patriotism ya kusema oh, mimi nitafanya. Ndiposa tunasikia ukienda Dubai utasikia kuna mtu amenunua estate huko Dubai, unasikia mwingine amepeleka huko. Unajua hata kama yeye ni mwizi mzuri, aibe na alete pesa hapa nchini iwe inatumika hapa kwetu.
Iwafaidi wananchi.
Iwafaidi wananchi. Sasa tunaenda tunaweka pesa huko nje, lakini na hizo nchi za nje zinatumia hiyo pesa kutukopea hapa kama nchi, tunawalipa interest, tunawapatia pesa ambao watatumia. Hawa hawa ambao wanachaguliwa, ile maamuzi ambao watafanya, kama ni kazi ikitokea, hawataki hiyo kazi ifanywe na wananchi wa Kenya. Wangependa ipelekwe huko China, ipelekwe wapi, ili wao wataenda kunegotiate huko. Contractor ni kukuja, atakuja. Kama ingepewa contractor wa hapa kwetu nchini, angeandika watu locally, angenunua mafuta hapa, angenunua simiti hapa, kila kitu angenunua hapa. Sasa tunaletewa Mchina ambaye mpaka kitunguu anakuja naye kutoka China, mpaka ile pombe atakunywa jioni analetaka kila kitu, which means tunamlipa pesa, anaweka kwa chondo, kila kitu anarudisha kwao, kwa sababu mpaka simiti, mpaka kila kitu inaletwa kwao. Alafu tunajiuliza kwa nini nchi yetu hakuna kazi ya kuandika vijana? Because we have exported all services kutoka nchi yetu tumepeleka kule kwingine. Na hata hawa wa China wakati walikuwa they developed kwa sababu nchi yao ilipatia vijana wao kazi. So tukiona kitu kama inatengenezwa vizuri sana ikiwa huko nje, hiyo ni yao. Wacha tutengeneze yetu na standards sisi wenyewe. Kama wa China anatengeneza barabara sana, atengeneze kwao. Kitu moja ilikuwa inaniudhi sana ni kuona kazi zingine ambazo ni simple zinafanywa what ile inaitwa bundling of contracts. Kama kuna kazi ambazo zimepeanwa za kuweka barabara murram, au hapa mwaka juzi hapa Nairobi kuweka viraka kwa barabara, unakuta badala ya kupatianwa hii ni Ngara Road, ipatianwe ikiwa Ngara Road, kwa sababu hiyo itachukua Moro contractors wafanye. Wanachukua barabara zote za Nairobi wanashishikanisha, inakuwa contract moja. Qualification ya kwanza ili upewe hiyo contract lazima ukuwe na turnover kibiashara ya mwaka ya bilioni 1. That eliminates 90% ya kampuni za Kenya. Lazima kazi itoke kutoka nje. Ila hali wangeweka hiyo contract kuwa mingi mingi, utaona kuwa Wanakenya wengi watafanya hizo contract. Wanakenya wakifanya, wale watu ambao wanachimba watanunua sukuma wiki kwa so and so, watanunua nyama choma, wengine mutura, na jioni kuna wengine watakunywa kwa hiyo bar iko karibu. That is how you activate economy. Watu wengi wanaguza hiyo pesa ambayo imeenda kwa hiyo contract. Lakini sasa tumechukua yote tumepea Mchina mmoja ambaye aliweka vitu vyote kwa container kutoka kwao akaleta. Hata nyumba hakodi kwetu, anajengaga kayadi yake hapo prefabricated, akaa huko. Kwa hivyo hata landlord hasaidiki, hata haandiki maid, hata hakuna kitu anafanya. Pombe analeta kutoka kwao, sukuma wiki anakuja na mbegu anapanda hapo nyuma. Hakuna kitu analeta kuactivate economy yetu. Yeye tu ni conduit ya pesa zitoke Central Bank zipitie kwake apeleke. Alafu tunajiuliza ni kwa nini vijana wetu wako kwa street hawana kazi. It's because our policies are wrong right from the bottom, na zinahitaji kubadilishwa from the way we do our things, from the way we think. That ili kila kitu tukifanya, kitu ya kwanza tunajiuliza, hii inatuletea employment kiasi gani? Hii inatusave foreign exchange na njia gani? Hii inajenga nchi yetu na njia gani? Kama hiyo maswali hayawezi jibu, then that project is not worth it.
Uliona hata ile pesa ilikulwa kule inaitwa Kimwarer Dam. Wanashikanisha dam tatu, 1 2 3, ili ipatiane ikiwa contract kubwa, ili hata wakati wa mtu anakata pesa yake anakata ikiwa kubwa. Yule anafikiri wakati wa kupatiana hiyo kazi hafikiri juu ya nchi, anafikiri juu ya tumbo yake na ile kitu atapata itapatikana kazi gani.
Lakini kuna wale ambao watahoji kwamba haya mambo yote hayajaanza sasa. Tangu utawala uliopita wa Rais Uhuru Kenyatta, wakati ambapo baadhi ya viongozi walijitokeza na kusema state capture, kwamba haya mambo yote yalikuwa yanafanyika. Ni kipi ambacho kimebadilika sasa kwamba wakati huo vijana hawakujitokeza kufanya maandamano, lakini sasa hivi wanafanya hivi?
Mashirima, maswali yako umeuliza ni kama ukikuta nyungu iko na maji na maji sasa imeanza kuchemka, unauliza kwa nini inachemka? Kwa sababu hii joto ilianza kuingia kitambo. Maji inaendelea kuchukua joto, kuchukua joto mpaka ifike pahali ya kuchemuka. Hii joto haikuanza na Ruto. Hii joto ilianza kitambo, na tulisema hata kutoka wakati tulipewa uhuru kuna mambo ambayo ilifanywa ambayo sio mzuri. Sasa maji imechemsha, imechemka. Ni wakati wa kujiuliza hii joto tutafanya namna gani isiwe ya kutuchoma. This is a time ya kubadilisha hiyo mambo ambayo inafanywa sio mzuri. Tusipobadilisha leo tutachoma nchi yetu.
Allow me to just speak from pahali mheshimiwa ametoa.
Mheshimiwa Rehema.
Hawa wote wamekuwa wambunge, mimi sijakuwa mbunge.
Mungu atakubariki siku moja.
Hapana, hata sitaki kwenda huko. Being in the private sector na kufanya kama civil servant imenisaidia sana. Mashirima, in closing, nimeavoid kuongea maneno ya CSS na vile tumesemekana serikali ivunjwe na mengine hata government ibadilishwe. Maendeleo will take the middle line. Tuseme hivi, mheshimiwa amekubali maneno mashinda haijaanza saa hii, na kwa sababu rais ambaye yuko amepata boiling point, Mungu alijua atapata. Ni wakati wake sasa akae chini atafute hii boiling point tutaifanya namna gani, because he is smart enough kukaa chini na kuangalia yale yote yamesemwa. Kwa hivyo hii watoto na ni wetu na tumeona shinda yao saa hii, sasa wapatiwe serikali, unapatia nani? So tuwe a bit careful in terms of inji inaweza pasuka mara moja na hakuna pahali tutaweza kushika. Na ni wamama na watoto watakuwa barabara wakienda na manga, tufungiwe huko, tuambiwe Wakenya mrudi kwenu, Uganda Wakenya mrudi kwenu. I would want to be a bit cautious, niseme shinda tumekubali iko na tumeongea kabisa na imesikika. Suluhisho ni nini? Nafikiri hawa wazee hapo ndio tuke, na nimeona waziri hata ni mdogo yangu na one year, he is only 67, I'm 68. Sasa kwa hivyo I'm a senior sister. CSS. Sisi tulitoka wakati ya ma-CS kina Jeremia Nyaga, kina Mwangale, kina huko pahali ulienda ofisi ukaona minister. Hii maneno huwezi kupata minister. To some of us, I was a civil servant, we worked for them. We booked appointments kwa watu kuja na ma PSs na wanaonekana na wanaenda. Kwa hivyo kuna challenge of watu kutofikika. Hatuwezi kuwa club tukiwa leadership, tafadhali. No, and my apologies. Lakini hatuwezi kuwa club, wanajua wenyewe wanafikiwa na nani. Kama wewe ni CS na umetoka kwangu, mimi uliniona lini? Niliongea na wewe lini? Nilikufikia lini? Nilikuandikia barua? Answer from Maendeleo is yes. Hakuna CS sijaandikia barua mimi. Wote wote wale wa serikali ilipoingia 2022. Where are the action points? Kwa sababu kama niliandika barua kuna yale maole niliomba. Kwa hivyo pia waangalie wakiandikiwa mabarua wanajibu. Hatuwezi kufanya in vacuum. Servant leadership itatusaidia sana. Hii imenikumbusha 1998 wakati export compensation tulikuwa tunapigana nayo sana, and I'm addressing CSS in President His Excellency Dr. William Ruto's government. Foreign Affairs Minister alikuja Milano, tulikuwa na exhibition na kina mama. Alituita akatuambia, mnasema nini juu ya export compensation? Hiyo ni ile wakati kulikuwa kunaanza pattern, maneno ya pattern ilikuwa imeanza ya Goldenberg, na tulikuwa tunapata export compensation. Ukiexport unapatiwa 25%. Maneno ilikuwa imeanza. Foreign Minister Dr. Robert Ouko, na Mungu ampumzishe vizuri, alipofika Milan akatuita mkutano 1988 akatuambia shida ni nini, and I remember I was one of the spokespeople. Tukamwambia waziri, sisi tungependa rais, these are our problems, na ilienda ikaisha.
Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, His Excellency, has captured it in his book about export compensation and what women went through. So what are we saying? Watu huku nje si ati ni wajinga, watu wako na experience ya mambo tofauti. Eh? Tukisema things watu wanasema kwa sababu people have been there, watu wapatiwe chance. Na sio lazima wale watu wako karibu na wewe wawe ndio wanakuambia ukweli. No. Wanaweza kuwa wana protect hiyo space kwa mambo yao. Fungulia kina Kirwa huku, wacha tunasikia vile yako mkali, yeye anataka tuende nyumbani kesho. Understand ni kwa nini anaongea namna hiyo na anatoka kwako. Sikiliza Mama Mumbi hapa anasema a government of national unity. Mimi nimemsikia na my sister, maendeleo iko 72 years. Hii ndi katiba na siachi because nili campaign for change hii katiba turekebishe. Tuko 72 years. Challenges tumepata na tumeendelea. Kwa nini political parties ni ya 5 years? Ni kwa sababu hamtufikirii sisi wananchi.
Naam.
Kwa nini lazima mubadilishe kila miaka 5? That is a challenge I throw to you, my sister. And therefore, mkishikana coalition government, kila party italeta manifesto yake ndio to serve Kenyans, you serve us, na tuitishe servant leadership. Servant leadership.
Mheshimiwa Kipruto.
Yeah, ningependa kuanzia hapo mahali Rahab ameiachia kwamba uongozi ni baraka tu Mwenyezi Mungu amekutunuku uwe katika cheo hicho wakati uko hapo. Na hii inamaanisha ni vipi utaongoza. Utaongoza kutoka kwa ile humility ambayo utaweka mbele ya Mungu, na pia kuelewa kwamba kuna mawazo mengi ambayo labda iko kinyume na mawazo yako, lakini kuwasikiza kimakini utapata jawabu kwa maswali ambayo vijana wanauliza. Jambo la pili ambalo dada yetu alizungumzia ni maombi. Tuwe Wakristo, Waislamu ama kutoka dini mbalimbali, ambapo maombi yetu tunaweka Mwenyezi Mungu mbele, hatuweki mali yetu, hatuweki ukubwa wetu, hatuweki jambo lolote ambalo inaweza kwenda kinyume na maombi.
Naam.
Na hayo maombi yatafika kwa Mwenyezi Mungu. Na pia tukiomba tujue kwamba tunaombea hii nchi ipate kuendelea. Mimi ningependa kama kuna mabadiliko, yawe mabadiliko ambayo inaenda sambamba na katiba. Na wale ambao wako katika uongozi wakati huu watatusaidia. Kwa mfano, juzi waliingisha jeshi katika jiji la Nairobi na kwingine kote bila kutumia kanuni za bunge. Hata mahali wanasema walikuwa bunge, hata ukiangalia kwa YouTube, hata ukianza kwa Hansard ambayo inatakiwa kuwa rekodi kamilifu ya majadiliano katika bunge, huwezi kuyapata. Wenzetu katika seneti walifanya vizuri kwa maana walileta mjadala na baada ya kujadiliana walisema hatuendi likizo. Kwa maana tukienda likizo tunatoroka wananchi ambao walitufikisha katika sehemu hii. Lakini wenzetu wa National Assembly walianza kwa kwenda kinyume na yale ambayo tunatakiwa. Kwa mfano, general katika army, mimi sijaingia army, lakini kwa yale masomo nimepata, general katika army anatakiwa kuwa wa mwisho wakati kuna evacuation ya askari wake. Lakini mwenzetu speaker wa Senate, speaker wa National Assembly, mmoja wao waliingizwa katika ambulance. Wao wakakubali ni wagonjwa wa kiakili, hawezi kutumia mambo ambayo yafaa, kwa maana viongozi kama Mheshimiwa Koskei ambaye anatumia wheelchair na dada yetu ambaye ana shida ya kuona waliachwa tu hapo, na hao vijana wa Gen Z ndio waliwasaidia kufika mahali palipo vyema. Hii inamaanisha vijana hawataki fujo, ni polisi ndio wamekuwa wa kuweka fujo. Jambo lingine ambayo Mheshimiwa Rahab Muiu alizungumzia hapo mbeleni ni msamaha. Katika uchaguzi, iwe Kenya iwe kwingine kote, kuna ile inaitwa hamaki ambayo inaingia katika mawazo ya watu, hasira, lakini tusameheane kama nchi. Na wale pia ambao walishinda, msituambie kwa kimombo we won fair and square, tukijua kwamba kuna wizi iliendelea kote nchini. Hii ni kama kutukana sisi kwamba we won fair and square. Katika kila uchaguzi kuna madosari ambayo hufanyika, Lakini ukishashinda, na nimeshinda mara nne katika constituency yangu, na nikishashinda sijipiki kifua kwamba mimi ndio najua kushinda uchaguzi, kwa maana hilo ni jambo ambalo haina maana. Pia kuna watu wamekuwa wakisema labda hii serikali ya President William Ruto ni vijana. Ningependa tu Mashirima unipe nafasi niwaeleze. The youngest Chief Justice katika nchi hii ilikuwa serikali ya Jomo Kenyatta, the late Kitili Mwendwa.
Kitili.
At the age of 31 he was Chief Justice. Sijui kama kuna mwingine ambaye atapatikana tena. One of the youngest ministers wakati wa Mzee Kenyatta ilikuwa Dr. Zachary Onyonka Na Daniel Mutinda Musyoka.
Na Mutinda. Mutinda. John Mutinda Musyoka.
Dr. Onyonka was 29. Wakili Mutinda Musyoka alikuwa 32. Nakumbuka akiandikwa katika Weekly Review kwamba ni political whiz kid. Na natarajia bado yuko hai.
Na Musalia 29.
Musalia wakati wa Mzee Moi alikuwa 29. Moi mwenyewe akiwa makamu wa rais alikuwa 42. Hii inamaanisha nini? Kwamba serikali ya Kenyatta was the youngest cabinet, lakini walifanya kazi kulingana na ile uongozi ambao Mzee Kenyatta aliwapa. What am I telling President William Ruto? Kwamba yeye hata akichagua cabinet ya malaika na asiwape nafasi kutumia akili zao na kutumia technical staff. And I want to assure him, technical staff in any ministry are people who are better qualified perhaps than the minister himself or herself. Kwa hiyo si lazima uwe una PhD ama uwe na masters. Lazima tu uwe na uwezo ya kuongoza watu na kuweka hao katika hali ambayo wanajua unawaheshimu na pia unawaenzi. Unaona ni watu ambao wanaweza kutekeleza mambo ambayo labda yanatakiwa katika sera ya serikali. Kwa hiyo tukizungumzia presidency kwamba hatumtaki, hatumpendi, na singependa atolewe katikati ya mla wa miaka 5.
Ya term yake.
Lakini asipojichunga, tumeona nchi nyingi, iwe Ufaransa, iwe Libya, iwe Egypt, iwe Sudan na nchi zingine, mtu asipojichunga, ukiona vijana wameingia street, utakimbia nyumbani na utoke nje ya nchi. Tunamweleza hivyo ndio aelewe kwamba hatuna shida na yeye. I worked for him for 2 years when he was running for the presidency. Tulikosana tu mwisho mwisho kwa yale maamuzi ambayo alichukua, ambayo niliona inaenda kinyume na maadili zangu. Si kwamba mimi ni mwadili zaidi kuliko yeye, lakini niliona haya hayafai, na haya ambayo yanaendelea katika street hayafai. Yeye mwenyewe hata angeaibika asijiite ni rais wa street protesters na kutuambia eti kuna gang of criminals. Hiyo inamaanisha hata yeye mwenyewe aamini kwamba hii nchi ina sheria. Niachie hapo.
Mheshimiwa Ng'aru.
Mimi napenda Kenya. Sina nchi nyingine za kuita nyumbani. Na Wakenya wote, wote, kabila zote have a right to be in Kenya. It's their homeland. Walianza wakiwa wote kwa serikali ya KK kutuambia serikali ni ya shareholding. Kwa hivyo kuna wakubali kurekebisha na kutubu dhambi kwa Wanakenya wote, ndio tujisikie zote tuko nyumbani. Na ningependa nimweleze kwamba wengi wetu ambao wale ni watoto wetu, tungemuuliza asikie ile uchungu pamoja nasi. Akipata wale ambao wana huo uchungu wa kuhifadhi nchi yetu, tutatafuta suluhisho na wale watoto na wengine na tutaipata. Lakini akiendelea kujiweka kwa kuweka ukuta katikati na yale watoto, ukuta na Wakenya, na kuto kuheshimu professionals na kuto kuheshimu elimu.
Sababu hata elimu ana shida na kuheshimu watu ambao wameelimika. Na apate roho ya kujua hata wakati anaenda huko nje. Wale ambao wanamwambia anapata heshima, tafadhali, he is not being respected. Hana heshima huko, sababu wale hii inaonekana kwa dunia yote. So ukiondoka ufikiri ati hawa wanakupa heshima, jiite mkutano. Jiite mkutano, na kuanguka sio kuteleza.
Kuteleza sio kuanguka. Bora kuna kuteleza na kuna kuanguka.
Ameteleza vibaya sana, lakini hajaanguka ile ya,
Lakini hajaanguka. Yaani hawezi kuamka.
Ya amke, ajipanguze, aite usaidizi. Aitishe usaidizi. Na wengi watajitokeza kumsaidia. Mi naomba, namuomba ile Ukristo alikuwa nayo. Alikuwa anaomba mpaka machozi inatoka. Arudie hapo. Arudi hapo. Aite Mwenyezi Mungu.
Naam.
Atampatia njia ya kutatua ile shida akiwa na wengine. Na kama hatachukua hiyo, muulize na muomba ainue mikono juu aseme nimeshindwa, badala ya kupeleka nchi kwa mtaro ambao tutachukua muda kujitoa.
Mheshimiwa Jude Njomo, ndio nitakupatia fursa ya kutupatia neno la mwisho hii leo.
Let me
Oh, sio neno la mwisho, ni neno la kumalizia.
La kumalizia.
Hakuna pahali mimi naenda.
Let me just underline, Mashirima, that sisi kama wamama tungemwomba rais na deputy wake ambao walichaguliwa pamoja, tuwaone wakitembea pamoja. Hayo ni maombi yetu. We are asking that we may be asking for too much, lakini tunaomba kwa a lot of humility. This is a nation and we need to see it together. Kwa hivyo tungemwomba pia, alichaguliwa na deputy president, waangalie vile wanaweza kutatua whatever it is. We will need to see them together and it will give us fear will start going down and it will start giving us comfort as Kenyans.
Naam.
Thank you.
Mheshimiwa Njomo.
Hiyo ilikuwa jambo bora ningeguzia na ameiweka vizuri sana, so sitarudia hapo kwa sababu tungependa kuona serikali ambao inavuruta pande moja. Kwa sasa tunaona serikali pande inavuruta pande hii, ingine inavuruta pande hii. Ni kama wazazi, when you are not cooperating, watoto ndio wanapotea kwa sababu mjua anajua baba hata abia mama vile. So ni muhimu sana tuone serikali ambao inavuta pande moja. Wa pili, kwanza mimi ningependa kuaddress wale wabunge wetu ambao wamechaguliwa. Wajue wamechaguliwa na wananchi. Na wakati wa kuaccount umefika, wananchi wajue kwamba ile kazi ambao wametuma hao wabunge kufanya kwa bunge wameifanya. Isionekane kuwa wanafikiria tu juu za tumbo zao. Watu wamekuwa wakiongea hapa, oh, walipewa milioni 2 ili waweze kupitisha hiyo mswada. Sasa hata kama walipewa, sasa iko wapi? Na mswada hakuna. So ni muhimu kusikiliza watu ambao wamekutuma kazi ili waweze kudeliver hiyo kazi. Kwa rais wetu, najua ni wakati mgumu sana wa hii nchi, na ninakumbuka ulisema hii nchi inahitaji wewe wakati mambo iko ngumu. Lakini hata kama mambo iko ngumu, kuna mambo ambayo lazima ikwame. Tunakumbuka wakati wa Moi kulikuwa na torture chambers kule Nyayo House. Watu walikuwa wanachukuliwa mmoja, wanachukuliwa mwingine, wanawekwa huko, haujui wako namna gani. Hiyo muda imerudi na imekuwa jambo la wasiwasi sana, hata ukisikiliza kwa TikTok, kwa sababu vijana wataendelea kuongea, wanasema mimi nitaenda, nitafanya, nitafanya. Akimalizia anasema in case sitarudi, Uambie mama, nimekufa nikipigania nchi yangu. Hiyo ni jambo la huzuni sana rais, kusikia ati watu wanakuogopa, wanaona serikali yako inaweza kukuua any time, na ni lazima rais atoke na atoke kwa nguvu. Najua alisema kuwa serikali yake haitakuhusika na mambo ya extrajudicial killing. Tungependa kumwamini, lakini ni maneno mengi sana imetoka kwa kinywa ya rais ambayo tungependa kuiamini, ambayo serikali yake mwenyewe haijatilia manane na haijaifanya. In fact, imefanya kinyume na vile walikuwa wamesema. Lakini kwa hili jambo tungependa kumwamini na tungependa kuona akihakikisha kuwa hakuna mwananchi wa Kenya atauawa kwa sababu ya hisia zake za kisiasa au mwelekeo wake wa kisiasa. Ahakikishe hiyo kitu imeisha. Jambo la tatu, ni jambo la huzuni sana kuona jeshi letu ambalo liko na training ya juu sana, jeshi letu ambao tunatuma huko Somalia kuleta amani pahali kuko na vita, jeshi letu ambao it is renowned internationally kwa its professionalism. Tunafungua milango ya barracks na tunaelekeza jeshi letu kwa watoto wa miaka 12, watoto wa miaka 15, watoto wa miaka 18. Is such a great shame. Rais, take our military back to the barracks. That is where they belong. And our Kenya Army, our military is very well renowned and respected. Hatutaki kuharibu jina yao na kuja kwa barabara, na hawana bakora na tear gas, wao wako na risasi. Tunatoa sasa watumie risasi kwa watoto wetu miaka 10, 18. Ya tatu na pengine ambayo ni ya mwisho.
Ya mwisho, Manake sasa hii ni umesema mara ya tatu mara mbili.
Tumeona watu wametoka kwa barabara tena siku ya leo. Juzi tumeona wametoka kule Eldoret. Wakati vijana walitoka kwa barabara, tuliona wazee wengine wametoka na bakora na walikuwa wengi, na kitu moja tuli notice, hizo bakora zote zilitoka kwa duka moja, kwa sababu zote zinafanana. Wakakuja kwa barabara na wakachukua oathing, wakakula kiapo. That is a recipe for a disaster in any country.
Na polisi hawakuwatawanya.
Hakuna mtu hata hakuna nimekuwa nikisikiliza hata kiongozi hata mmoja hakuna amejitokeza kukashifu hilo jambo. Hapo ndio shida ile Madam Rahab alisema ya kule Rwanda. Walianza hivyo hivyo kukula kiapo, ati wanakula kiapo ya ile mambo ambayo tutafanya. Kila sehemu ya nchi ikitokea wazee wake au vijana wake au moranzo wake watoka kule viapo, then our country will be in ashes in a few weeks. Lazima tu condemn, tukashifu hilo jambo la watu kutoka hawako kwa serikali, hawajaandikwa kazi na wanatengeneza milisha yao, wanakuja kukula kiapo kusema vile watapiga wananchi wenzao. Hiyo ni jambo ambalo is outdated, haina vacancy kwa nchi yetu, na nchi yetu tuko na system, tuko na police, tuko na jeshi ya kuzuia mambo isifanyike, isije ikasema ni milisha tunatengeneza. Serikali yetu ilifanya kazi kubwa sana kule Elgon,
Mount Elgon.
Mount Elgon, wakati kulikuwa na jeshi huko ilikuwa inakata watu masikio. Jeshi yetu imefanya kazi kubwa sana kule Lamu kwa msitu kuondoa Al-Shabaab wale wako huko. Alafu we start creating our own Al-Shabaab. No, that is not for Kenya. Tafadhali hiyo mambo ikome.
Mheshimiwa
Nikutume na swali kwa Gen Z ndio tujue kama tuko na defect fulani kwa katiba yetu. Unamjua Vice President or Deputy President wa Tanzania? Unamjua wa Uganda? Unamjua wa Rwanda na Burundi na Congo? What is it about us kwamba wakati wa President Uhuru na Deputy President Ruto tukawa na shida? What is it that now between the current president na Deputy President Rigathi Gachagua kuna shida? That is your assignment. Ndio tupate pengine kuna defect Hii kujisikia kama co president inatuletea shida. Asante.
Aha. Na nisome jumbe hapa kutoka mtandao wa Twitter. Kuna mmoja anasema, "One of the ways President William Ruto can show the public that he has heard its outcry is on his cabinet and parliamentary leadership by a major reshuffle that will see very new faces appointed." Na nimeona jumbe nyingi tu, ni vile tumekaa hapa muda mrefu, kidubwasha changu kimezima, kwa hivyo siwezi kusoma jumbe zingine ambazo zilikuwa zimetumwa kupitia nambari yetu ya rafa 22422, lakini ningependa tu kuwashukuru kwa kufika hapa na kwa kutoa ushauri kwa Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine katika taifa la Kenya pamoja na hawa vijana kwamba wakumbuke taifa ni moja tu ambalo tuko nalo. Asante sana Mheshimiwa Mumbi Ngaro ambaye alikuwa mbunge wa EALA, pia alikuwa meya Thika mjini. Mheshimiwa Kipruto Arap Kirwa ambaye alikuwa mbunge.